Greetings, everyone.
Salamu kwa kila mtu.
I would like to welcome you to part two of this amazing series that we're doing right now, myself and Dr.
Napenda kuwakaribisha kwenye video ya pili ya mfululizo huu wa video tunazowaletea sasa yenye mambo ya kushangaza.
Jay Smith, who has been here with me in studio for quite a while now.
Mimi na Dr. Jay. Smith ambaye amekuwa nami hapa studio kwa muda kidogo sasa.
We've been doing multi-parts from different topics related to the Quran and its history and its problems, and now we're focusing on Islam, its history, and the problem or historical criticism, if you wish, of Islam itself.
Tulikuwa tukitoa video kuhusiana na mada tofauti zinazohusiana na Qur'ani na historia yake na mashaka tunayoyaona, na sasa tumeanza kuchambua habari za Uislamu na historia yake na mashaka tunayoyaona au uchambuzi wa kihistoria ungeweza kusema juu ya Uislamu wenyewe.
Part one, we gave a quick overview concerning the traditional view that Muslims basically will tend to give you about the birth of Muhammad, the dates related to that, his life in Mecca, his life in Medina, and so on and so forth.
Video ya kwanza tulitoa mtasari wa haraka kuhusu mtazamo wa historia tulioizoea ambao Waislamu wanatuhadisia kuhusu kuzaliwa kwa Muhammad, tarehe zinazohusiana na hilo, maisha yake huko Maka, maisha yake huko Madina na mengine kama hayo.
And we try to contrast that with biblical datings and to show you which one is more reliable when it comes to the existence of eyewitness accounts and other factors as well.
Halafu tulijaribu kulinganisha historia hiyo na historia ya Biblia ili kuwaonesha ni ipi inayoaminika kulingana na kuwepo kwa mashuhuda wa macho na mambo mengine pia.
Today we're going to continue with that criticism, and we will ask Dr. Jay now to present to us what are some of the,
Leo tutaendelea na uchambuzi huo na tutamuomba Dr.
discoveries out there by the scholars in the field.
J atuwasilishe ni nini kingine kama mfano, yaani uvumbuzi tunaoupata kutoka kwa wasomi wa mambo haya.
Do that. Thanks so much for having me on board, and thanks so much for giving me both of us a platform now to actually address the historical question.
Basi tufanye hivyo. Asante sana kwa kushirikiana nami na kwa kunipa fursa hiyo, yaani sote wawili, kuzungumzia habari hizo na kwa kweli kuuliza swali la kihistoria, na hiyo ndiyo tunayotaka kufanya.
And that's what we want to do. We want to see not what the narratives say from each view. We want to know what history is actually telling us.
Tunataka kuona hasa, sio kusimuliwa tu, kila moja na mtazamo wake.
And the historians are very suspicious that everything they know about Muhammad and of course Islam is 200 to 300 years after the fact.
Tunataka kujua ukweli, hasa historia. Wanahistoria wanaanza kuhisi kwamba kila kitu wanachokijua juu ya Muhammad na vile vile na Uislamu ni habari zinazotoka kwenye kipindi cha miaka 200 hadi 300 baada ya uhalisia na muda wenyewe.
Now let's put up the screen and let's look and see what their concern is. And these are Western historians who are Islamicists. They are all experts in Islam. This is their concern. Dr. Humphrey says, Islam as we know it did not exist in the 7th century, but evolved over a period of 200 to 300 years.
Sasa na tuiweke kwenye skrini na tuone wasiwasi wao inahusiana na nini. Na hii ni kutoka wanahistoria wa Magharibi ambao ni wasomi wa Uislamu.
He said this way back in 1991, so this is older material. This is not new. What we're introducing right now is not the newest material.
Wote ni wataalamu katika Uislamu.
So Muslims should not be shocked by what we're going to be saying in the episodes yet to come.
Hii ndiyo inawaletea mashaka. Dr. Humphrey anasema Uislamu kama tunavyoujua haukupatikana katika karne ya 7, lakini ilibadilika kwa kipindi cha miaka 200 hadi 300.
Dr. Andrew Rippin, who has just died actually last year, he said this: the Quran probably was not revealed to one man in 22 years, but likely evolved over a period of 50 to 100 years.
Alisema hivi mwaka wa nyuma, mnamo mwaka 1991. Kwa hivyo hii ni habari kongwe kidogo, hii siyo mpya.
We do know that Wansbrough also supports this. He said this in 1977.
Tunachoonyesha hivi sasa si mambo mapya.
Rippin said this in 1985.
Kwa hivyo Waislamu hata hawapaswi kushtushwa na vile tutakavyowaonyesha kwenye video zitakazokuja.
Toby Lester, who wrote that famous article, was referring to this in 1999. The conclusion is that the history of Islam, at least from the time of the Caliph Abdul Malik, hold that name under your cap.
Dr. Andrew Rippin ambaye amekufa tu mwaka jana alisema hivi: inaonekana kwamba Qurani haikufunuliwa kwa mtu mmoja katika miaka 22, lakini inaonekana sana kwamba ilibadilika badilika kwa muda wa miaka 50 hadi 100.
This is an important name. Abdul Malik, who ruled from 685 to 705 and before, is a later fabrication. Dr. Patricia Crone, Dr. Michael Cook, Robinson, these are all the ones who are making and coming to how do they come to this conclusion?
Tunajua kuwa Wansbrough pia anaunga mkono mambo haya.
And that's what we want to do today. We want to know and see how they came to the conclusion. Well, let's take a look at the next slide.
Alisema hivyo mnamo mwaka 1977.
If so much of Islamic history, and this is their concern, was created so late, like we said in the first episode, why did it take so long to write it all down?
Rippin alisema hivyo mnamo mwaka 1985. Toby Lester ambaye aliandika ile nakala maarufu alikuwa akizungumzia mambo haya mnamo mwaka 1999.
Why did it take 200 to 300 years to write this down? If this is the greatest prophet in the history of mankind, if this is the seal of all the prophets, they should have written down right away.
Kwa ufupi, historia ya Uislamu angalau kutoka wakati wa Khalifa Abdul al-Maliki.
Absolutely. And Muslims, whenever I've asked this, they said, well, they were not later.
Kumbuka jina hilo ni jina muhimu.
Now, hold on, stop a minute.
Abdul al-Maliki alitawala kutoka mwaka wa 685 hadi 705.
They controlled Basra, Baghdad, Damascus.
Historia ya Uislamu kabla ya hapo ilikuja kutungwa baadaye. Dr. Patricia Crone, Dr. Michael Cook, Robinson, hawa wote ni watu ambao wamefika kwenye maamuzi haya. Wamefikaje kwenye mawazo kama hayo? Na hiyo ndiyo tunayotaka kuangalia leo. Sisi tunataka kujua na kuona jinsi walivyopata habari hizi. Vizuri, tuangalie slaidi inayofuata. Ikiwa historia ya Uislamu, na hii ndiyo wasiwasi wao, iliundwa kwa kuchelewa kama tulivyowaonyesha kwenye video ya kwanza. Kwa nini ilichukua muda mrefu kuiandika sehemu? Kwa nini ilichukua miaka 200 hadi 300 kuandika historia yao? Ikiwa huyu ndiye nabii mkubwa kabisa katika historia ya wanadamu, ikiwa huyu ndiye muhuri na mwisho wa manabii wote, wangepaswa kuandika habari zake mara moja.
Sawa sawa, kweli kabisa.
Na Waislamu kila nilipowauliza kuhusu hii wamesema kwamba hawakujua kusoma. Sasa subiri tufikirie hata dakika moja. Walitawala miji ya Basra, Baghdadi, Dameski, Yerusalemu, Cairo mwaka wa 652.
Jerusalem, Cairo by 652. All those five great cities of the Levant were under their jurisdiction.
Miji yote mitano mikuu ya Levanti ilikuwa chini ya mamlaka yao.
By the time Abdul Malik comes to power in 685, they controlled all the way from Spain in the west to India in the east.
Kufikia wakati Abdul al-Maliki alipokuwa madarakani mnamo mwaka 685, walikuwa wakitawala
That whole land, swath of land, was under their control. Are you telling me
I'm sure they had,
kutoka Uhispania pande za magharibi
nobody could read and write between India and
absolutely,
kwenda India pande za
Spain?
they had a lot of educated people in there.
mashariki. Nchi hizi zote ni sehemu pakubwa ilikuwa chini ya utawala wao.
Absolutely. Remember, there was a library in Alexandria that was destroyed in the 5th century.
Je, unataka kuniambia hakuna mtu aliyeweza kusoma na kuandika kutoka India mpaka Uhispania?
This is 200 years before what we're talking about. What do you have in libraries if there are no books?
Walikuwa na watu wengi wenye elimu huko.
So certainly they could read and write. They were not illiterate.
Kweli nakumbuka kulikuwa na maktaba huko Alexandria ambayo iliharibiwa mnamo karne ya 5.
This was what weren't we just talking about the compilation of the Quran at the time of Abu Bakr, the first compilation by Abu Bakr?
Hiyo ilitokea miaka 200 kabla ya historia ya Uislamu tunayoizungumzia.
Zayd ibn Thabit does that in 632 to 634. Didn't we also talk about a second compilation by Uthman?
Tunakuta nini katika maktaba kama si vitabu?
Absolutely.
Kwa hivyo bila shaka waliweza kusoma na kuandika.
This is the mid-7th century. Even the tradition tells us that the Quran was written down.
Hawakuwa bila elimu.
So certainly someone had to know how to read and write if they wrote it down.
Tulikuwa tunazungumza kama sasa hivi juu ya ujumuishaji wa Qurani wakati wa Abubakari alipokusanya na kuandika Qurani kwa mara ya kwanza.
Absolutely. And Muhammad himself, according to the tradition, had people around him in his immediate circle, close circle, that used to write for him.
Absolutely. Ubay ibn Ka'ab, Ibn Masud, Ibn Musa,
Zaidi ibn Thabit alifanya kazi hiyo mnamo mwaka
Zayd, that's right.
Zayd ibn Thabit, who were these guys?
632 hadi 634.
They were all writing codices.
Je, hatukuzungumza pia juu ya ilivyokusanywa na kuandikwa kwa mara ya pili na Uthmani?
So this idea of illiteracy maybe worked for Muhammad and just for him, but certainly not for his companions, and certainly not for the Quran.
Hii ilifanyika kati ya karne ya 7.
Now, so where did the 9th century, where did Al-Bukhari, where did Sahih Muslim, where did Ibn Dawud, where did Tirmidhi, where did they get their material from?
Hata hadithi zinatuambia kuwa Qurani iliandikwa. Kwa hivyo hakika walijua kusoma na kuandika ikiwa kweli waliandika.
If they didn't know the man, if they weren't there, hadn't seen him, 200 to 300 years, if they didn't know that, then our question, and this is a good question, historical question, can we therefore trust it if it's 200 to 300 years
Kweli kabisa. Na Muhammad mwenyewe kwa mujibu wa hadithi alikuwa na watu karibu naye katika mzunguko wa karibu, watu wa karibu ambao walikuwa wakiandika kwa ajili yake.
Kweli kabisa.
later?
Ubay ibn Kabo, Ibn Masud, Ibn Musa, Zaidi ibn Thabit.
And should we therefore go back to the 7th century? Should we go back to what actually happened?
Hawa watu ni akina nani?
So let's do that. And let's
Wote ni watu ambao walikuwa wakiandika nakala za Qurani. Kwa hivyo wazo hili la watu kutokujua kusoma na kuandika labda inamhusu Muhammad na kwake tu, lakini si kweli kwa maswahaba wake, na hakika si kweli kuhusu Qurani. Sasa basi, hawa watu wa karne ya 9 walipata wapi Al-Bukhari, Sahihi Muslim, Ibn Daud, Tirmidhi? Walipata wapi historia yao na hadithi zao ikiwa hawakumjua huyu mtu, ikiwa hawakuwepo, hawakumwona? Na miaka 200 hadi 300 ishapita, ikiwa hawakujua mambo hayo? Swali letu, na hili ndiyo swali zuri, swali la kihistoria. Je, tunaweza kuwaamini tu tukiangalia kwamba tushafika kwenye miaka 200 hadi 300 baadaye? Si bora turudi nyuma na kuangalia karne ya 7? Je, si bora kurudi nyuma na kuangalia kile kilichotokea? Kwa hivyo tufanye hivyo, tuone ni nini watafiti wanakuta.
see what they're finding. Ooh, now this
Let's do it.
Sasa hii inakuwa ya kufurahisha kwa sababu tunaporudi kwenye karne hiyo tutaweza kuona mambo mengi.
gets fun, because it's when we go back to that century that we're going to see a lot. Now, let's just look at this map here. I've put it up on the slide there.
Basi tuangalie ramani hii hapa, tunaiweka kwenye slide hapo, unaweza kuiona.
You can see it. Look at the brown area. That's the area that they controlled by 661.
Angalia eneo la kahawia, hilo ndilo eneo ambalo walikuwa wakitawala mnamo mwaka 661.
So we're talking roughly 30 years after Muhammad's death. All that brown area, that includes Persia and Arabia. They're starting to move across Libya, over across northern Africa, and they're going to eventually get all the way up to Andalusia.
Kwa hivyo tunazungumza takriban miaka 30 baada ya kifo cha Muhammad.
On over the other direction to the east, they're going to eventually get all the way into the Mongol Empire in India.
Sehemu hiyo yote ya kahawia ambayo inajumuisha Uajemi na Uarabuni.
So that's the swath of land that they control within 30 to 40 to 60 years, because we're looking at the first 60 years after Muhammad's death, up to the time of Abdul Malik, who is the great caliph, the great reformer.
Walianza kuingia Libya kaskazini mwa Afrika na mwishowe mpaka walifika njia yote hadi Andalusia. Na tukizungumzia kwa upande mwingine kupitia mashariki, mwishowe walifika miliki ya Wamongoli kule India.
He's going to be coming into quite a bit, and that's why I keep on mentioning his name as we move into this material.
Kwa hivyo hili ni eneo kubwa sana ambalo walitawala ndani ya miaka 30 hadi 40 hadi 60.
But just so you get the map, so you see what we're looking at. Now, let's look at this slide, because these are the major scholars who I will be using and I have been using.
Kwanza tutaangalia miaka 60 ya kwanza baada ya kifo cha Muhammad hadi wakati Abdul al-Maliki ambaye alikuwa halifa mkubwa mrekebishaji.
Dr. John Wansbrough. He was head of department at School of Oriental and African Studies there in University of London in London. He wrote two books called Quranic Studies in Sectarian Milieu in 1977 and 1978.
Sasa hebu angalia slaidi hii, kwa sababu hawa ni wasomi wakuu ambao nitakuwa nikitumia na nimekuwa nikitumia.
That blew open
Dr. John Wansbrough alikuwa mkuu wa idara huko shule ya mafunzo ya Mashariki na Afrika huko katika chuo kikuu cha London huko London.
Aliandika vitabu viwili vilivyoitwa Masomo ya Qurani na Mazingira ya Vitengo, Quranic Studies and the Sectarian Milieu, mnamo mwaka 1977 na mwaka 1978. Hiyo ililipua wazi jambo hili la uchambuzi wa kihistoria, kwa sababu msingi wake aliyokuwa akiuzungumzia katika vitabu hivyo viwili ni kwamba kila kitu tunachokiona katika Qurani haifahamiki kwa karne ya 7.
This whole thing of historical criticism, because he was basically saying in those two books, everything we see in the Quran does not make sense for the 7th century. This is material that was what they wouldn't have had access to until the 8th century, because these were being written in places like Ctesiphon, which was the archaic name for Baghdad.
Hizi ni habari ambazo wasingekuwa nazo hadi karne ya 8, kwa sababu hizi zilikuwa zimeandikwa katika maeneo kama Ctesiphon ambalo ni jina la kizamani kwa Baghdadi.
It doesn't make sense this early. From literary standpoint, I don't understand how you can have this kind of material that early, because it's all been borrowed. He was very clear, it has been borrowed.
Haifahamiki kwa kipindi hichi cha zamani kwa mtazamo wa msomi wa fasihi.
And we know who they borrowed from, because this material that they borrowed from, like we said in our earlier episodes, were written down in the 2nd century, in the 5th century, but they were not in the Hijaz, in that part of the world that Muhammad was living, if he did live down there.
Sielewi jinsi unavyoweza kuwa na mambo ya aina hiyo mapema kiasi hicho, kwa sababu zote zimechukuliwa kutoka nyenzo nyingine. Alikuwa wazi kabisa mambo tunayoyaona katika Qurani yamechukuliwa kutoka sehemu nyingine, na tunajua walikopa kutoka kwa nani.
Hotting, who is my professor when I was at School of Oriental African Studies I was there in 1994, 1995, and I studied under him.
Kwa sababu hiyo ndiyo nyenzo waliokopa kutoka kwao.
He has been the one that just opened up for me. I had never heard this material until I studied under him about all the problems of the first century of Islam.
Kama tulivyosema katika programu yetu ya kabla, mambo hayo yameandikwa katika karne ya pili, katika karne ya 5, lakini wao hawakuwa nayo katika Hijazi, katika sehemu hiyo ya ulimwengu aliyokuwa akiishi Muhammad, ikiwa kweli aliishi huko.
Dr. Patricia Crone, this woman from Denmark who studied under Dr. Wansbrough and got her doctorate there at SOAS, then went and was head of department at Oxford University when she wrote Meccan Trade in the Rise of Islam. We're going to talk about her when we get to Mecca.
Houghton, ambaye ni profesa wangu nilipokuwa katika shule ya mafunzo ya Mashariki na Afrika SOAS, nilikuwa pale mnamo mwaka 1994, mwaka 1995, na nilisoma chini yake.
She
Yeye ndiye aliyenifungulia mambo haya. Sikuwahi kusikia habari kama hizi hadi niliposoma chini yake. Juu ya matatizo yote ya karne ya kwanza ya Uislamu, Dr. Patricia Crone ambaye ni mwanamke kutoka Denmark ambaye alisoma chini ya Dr. Wansbrough na akapata udaktari wake huko SOAS. Halafu alikuwa mkuu wa idara katika chuo kikuu cha Oxford wakati aliandika Meccan Trade and the Rise of Islam, biashara ya Maka na kuongezeka kwa Uislamu. Tutamzungumzia tena wakati tutafika Maka. Yeye husoma na kuandika lugha 15.
And writes 15 languages.
Kabisa.
Hizi ni lugha za kizamani, hizi sio lugha za kisasa.
No, in different languages, absolutely. These are archaic languages. These are not modern languages.
Kwa kweli simjui mtu yeyote mwingine ambaye amefikia kiwango kama hicho.
These are archaic languages. I don't know anyone that has that kind of caliber. She's a linguist.
Yeye ni mtaalamu wa lugha.
So she went back and she did what all historians should do.
Kwa hivyo yeye alirudi nyuma na alifanya kile wanahistoria wote wanapaswa kufanya.
She went back to the original documents. That's why she is so threatening to a lot of Muslims.
Alirudi kwenye hati za mwanzo, na ndiyo sababu anawatishia Waislamu wengi.
They absolutely hate her guts. Now, she has just died last year.
Wanachukia ujasiri wake.
But I got to know her when she then wrote this book.
Sasa amekufa tu mwaka jana, lakini niliweza kujuana naye akishaandika kitabu hiki.
She was then got death threats and then moved to Cambridge University. And she helped me put my, in fact, she was the one that helped me put my debate together in 1995 when I debated Dr.
Yeye kisha akapata vitisho vya kifo, kisha akahamia chuo kikuu cha Cambridge, na yeye alinisaidia.
Jamal Badawi on this material. That was in 1995, August of 1995.
Kwa kweli yeye ndiye alinisaidia kupanga mjadala wangu mnamo mwaka 1995 wakati nilimjadili Dr.
I did my first debate with Dr. Jamal Badawi, considered to be the world authority on the Quran in the
Jamal Badawi juu ya nyenzo hii. Hiyo ilikuwa mnamo mwaka 1995. Agosti ya 1995 nilifanya mjadala wangu wa kwanza na Dr. Jamal Badawi aliyefahamika kwa wakati ule kuwa mtaalamu na msomi mkuu wa Qurani katika ulimwengu unaozungumza Kiingereza.
English-speaking world at that time. He came to the
Alifika kwenye shule ya Trinity Utatu huko Cambridge na tukafanya mjadala huu, mjadala wa masaa mawili.
Trinity School at Cambridge, and we did this debate, a 2-hour debate, and I gave him 10 historical challenges.
Nikampa changamoto 10 za kihistoria, na hii ilikuwa mwaka wa 1995.
1995 we're talking about. We're now in 2018. They remain probably standing.
Sasa tuko mwaka wa 2018.
Those 10 questions he could not answer. They are still up there on the internet today, and we're going to unpack some of them, but we've moved way beyond since 1995.
Maswali hayo 10 hakuweza kujibu. Bado yapo, yamewekwa kwenye internet mpaka leo, na tutakuja kuzungumzia baadhi yake, lakini tumeshafika mbali tangu mwaka 1995.
It's much easier today, as you're going to find out as we go through this episode. Dr. Rippon from the Oxford University at that time, he's now moved, he's no longer there.
Imerahisishwa hata zaidi siku hizi, kwani utagundua mwenyewe tunapopitia kipindi hiki.
But when I knew him, he was at Oxford University. He reads and writes 18 languages.
So these are linguists.
Dr. Rippin ambaye alikuwepo chuo kikuu cha Oxford.
These are the ones, that's why they're so dangerous, because they're going back to the original documents.
Hivi sasa amehama, hayuko tena, lakini nilipomjua alikuwa katika chuo kikuu cha Oxford.
Did I say Rippon? I'm sorry, that wasn't Rippon. That was Hoyland. That was from Oxford. Dr. Andrew Rippin was from Calgary, and he was the one that probably has taken this very
Yeye anasoma na kuandika lugha 18. Kwa hivyo hawa ni wataalamu kwenye lugha. Hawa ndio, na ndiyo maana wako hatari sana, kwa sababu wanarudi kwenye hati za asili. Daktari, nilisema Rippin, samahani, si Rippin. Huyu alikuwa Hoyland ambaye alikuwa pale kutoka Oxford. Dr. Andrew Rippin ni kutoka Calgary na ndiye ambaye labda amechukua nyenzo ngumu sana za masomo na alileta kwa istilahi ya watu wa kawaida.
difficult academic material and brought it to layman's terminology.
Hiyo ni sawa, na anadili sana na Qur'ani.
I recommend him.
Focus on the Quran a lot.
Hapo umesema na alifanya utafiti kwa Uislamu na jinsi Uislamu ulivyoanza, na anazo nyenzo kubwa kuhusu imani na mazoea ya Waislamu.
There you go. And he focuses on Islam and how Islam began, and he's got some great material on their beliefs and practices. Correct. Now, Hoyland is the one I meant to talk about, is from Oxford. He reads and writes 18 languages.
Sasa Hoyland ndiye niliyetaka kuongelea, ambaye anatoka
And he has a wonderful book, by the way, Seeing Islam as Others See it.
Others see it.
Oxford.
And probably the best book that actually shows
Anasoma na kuandika lugha 18.
Pia ana kitabu kizuri sana, Kuona Uislamu kama wengine wanavyouona, Seeing Islam as Others See It.
Na labda tungeweza kusema kitabu bora kabisa ambacho inaonyesha kuwa watu ambao walikuwa wakiishi wakati huo hawakujua
that the people that were living at that time did not know about this religion. Did not.
There were just quotations, but not specific
kuhusu dini hii.
Walitajwa lakini
names or anything.
There was no reference to a people called Muslims, no reference to a religion called Islam, no
hawakupewa majina maalum au kitu chochote kama hicho.
Hapakuwa na kumbukumbu ya watu wanaoitwa Waislamu.
reference to a book called the Quran, and no reference to a man named Muhammad, except from external sources.
Hakuna kumbukumbu ya dini inayoitwa Uislamu.
We'll get to that later. Dr. Yehuda Nevo out of University of Jerusalem did the best work in looking on the earliest inscriptions, showing us that the documentary but just doesn't fit this historical narrative coming out of Islam.
Hakuna kumbukumbu ya kitabu kinachoitwa Qurani na hakuna kumbukumbu ya mtu anayeitwa Muhammad, isipokuwa kutoka kwa vyanzo vya nje ya Uislamu. Tutafikia pointi hiyo baadaye.
And then from the German school, you have Dr.
Dr.
Gunther Lüning, you have Dr.
Yehuda Nevo kutoka Chuo Kikuu cha Yerusalemu alifanya kazi nzuri zaidi katika kuangalia maandishi ya mapema ambayo yanatuonyesha kwamba maandishi hayo
Gerd Puin, you have Dr. von Bothmer, and you have Dr. Ohlig. These are the ones that we used a bit in our last episodes who did unpack the Quran and looked at the earliest manuscripts.
Could you give our audience just the
hayaendani na hadithi hii ya kihistoria inayotokea kutoka Uislamu. Na kisha kutoka shule ya Ujerumani tunaye Dr. Gunther Lüling, tunaye Gerd Puin, tunaye Dr. Von Possmann, tunaye Dr. Ohlig. Hawa ndio tuliowaangalia na masomo yao kidogo katika video zetu zilizopita, ambao walifungua Qurani na wakatazama maandishi, yaani nyaraka za kwanza.
Je, unaweza kuwapa watazamaji wetu labda dakika moja ya ufafanuzi kuhusu tunamaanisha nini tukisema mrekebishaji?
get a 1 minute maybe explanation? What do we mean by the revisionist?
Sawa, maana yake ni kurekebisha.
Revising is what it means. A revisionist is someone who looks at a narrative and says, there are some problems here.
Mtaalamu wa marekebisho ni mtu anayeangalia simulizi na anasema kuna utata.
And they said, we need to see what history is telling us.
Halafu wanasema tunahitaji kuona historia inatuambia
We need to revise it back to the historical record.
In other words, in this case, revising some of the traditional Islamic dates.
nini. Tunahitaji kurekebisha tena kihistoria ili ifahamike kwa rekodi tulionayo ya historia.
Huge revisionism, and that's why revisionist is a dirty word for Muslims.
Au kwa maneno mengine, kulingana na mada yetu, ni kupitia upya tarehe kadhaa tulizozoea katika historia ya Kiislamu.
Muslims hate the name. Another name they give is Orientalists. They are part Orient now today you would think of China. Back in the 1800s and 1900s, the Orient always meant the Middle East.
Marekebisho makubwa, na ndiyo sababu mrekebishaji ni neno chafu kwa Waislamu.
So Orientalism is a study of, really a study of Islam.
Waislamu wanachukia mtu kama huyu.
Unfortunately, it doesn't make sense in the 21st century to use Orient, but that's the traditional name for the academic name for someone who is an expert on the Middle East, the Orientalist.
Jina lingine wanalopewa ni wasomi wa Mashariki, Orientalisti. Hapa ni sehemu Orienti. Ungefikiria labda kama Uchina miaka ya nyuma katika mwaka 1800 na 1900.
Correct. And they hate the name Orientalist because it's a Western scholar who's studying Islam. So these are all Orientalists.
Neno hili Orienti mara zote linatumika kuzungumzia Mashariki ya Kati.
And these are all, these names that we have up on that slide there are all from the revisionist school.
Thank you.
Now, there are three books that have been popularized, and this is probably, rather than going to their material, I mean, Dr.
Kwa hivyo Orientalism ni utafiti, yaani hasa ni utafiti wa Uislamu.
Patricia Crone, she doesn't translate anything.
Kwa bahati mbaya haifahamiki vizuri katika karne ya 21, kwa sababu Orientalisti ndilo jina la zamani, jina la kitaalamu kwa mtu ambaye ni mtaalamu wa Mashariki ya Kati.
She keeps it in its original tongue. You and I don't know these languages, so you need someone to unpack that for you. Correct. And the person who does that is this man here, Dr. Tony Holland. He is not an Orientalist. He is not an historian. He is a literary critic.
Mtaalamu wa Mashariki, Orientalisti, na Waislamu wanachukia jina la mtaalamu wa Mashariki, Orientalisti, kwa sababu huyo ni msomi wa Magharibi anayesoma Uislamu.
In fact, his area of expertise is literature. He's a great writer. He actually explains. He took 6 years to write that book there. The UK version, the US version, In the Shadow of the Sword.
Kwa hivyo hawa wote ni wataalamu wa Mashariki, Orientalisti.
Taking all this material that we're going to introduce, not all of it, but back in 2012, he was able to take it down and put it in
Haya majina tuliyoweka kwenye slide hiyo, hawa wote wamo kwenye msingi wa marekebisho. Sasa kuna vitabu vitatu ambavyo vimejulikana zaidi siku hizi. Badala ya kwenda kwenye masomo yao na vitabu vyao, namaanisha Dr. Patricia, yeye hatafsiri chochote, yeye huitunza kwa lugha yake ya asili. Mimi na wewe hatujui lugha hizi, kwa hivyo tunahitaji mtu wa kufungua masomo yao ili tuweze kufahamu, na mtu anayefanya hivyo ni mtu huyu hapa, Dr. Tom Holland. Yeye sio mtaalamu wa Mashariki, Orientalist, yeye sio mwanahistoria, yeye ni uhakiki wa fasihi. Kwa kweli eneo lake la utaalamu ni fasihi. Yeye ni mwandishi mzuri kwa kweli, anafafanua vizuri sana. Alichukua miaka 6 kuandika kitabu hicho hapo. Toleo la Uingereza, toleo la Amerika, Katika Kivuli cha Upanga, In the Shadow of the Sword. Alichukua nyenzo hizi zote ambazo sisi tutakuja kuzungumza, sio yote, lakini mwaka wa nyuma, mnamo mwaka 2012 aliweza kuchukua na kuiweka katika kitabu kimoja. Ikiwa ungesoma kitabu, soma kitabu hicho kwanza, kwa sababu kitabu hichi kitakutayarisha kwa kile tutakachosema.
To one book. If you're going to get a book, read that book first, because that will set the stage for what we're going to be saying.
Kisha akafanya filamu ya kihistoria iliyoitwa Uislamu, Hadithi Isiyohadithiwa, Islam the Untold Story.
Then he did a documentary called Islam, the Untold Story. Now, this documentary was
Sasa filamu hii ilionyeshwa kwenye runinga ya Channel 4 huko Uingereza Agosti 4, samahani, Agosti
shown on Channel 4 television in Britain on August 4th, I'm sorry,
28, August 28th.
28 mnamo mwaka 2012.
August 28th in 2012. They only showed it one time.
Walionyesha mara moja tu, ni dakika 90 tu.
It's only 90 minutes long. I have it on my computer here.
Ninayo kwenye kompyuta yangu hapa.
You can't, I've been told some people have been able to find it outside of the UK, but they do not want it to be,
Nimeambiwa kwamba watu wengi wameweza kuipata nje ya Uingereza, lakini hawataki itangazwe nje ya Uingereza.
they do not want it to be broadcast outside the UK.
Wakati walitaka kuitangaza mara ya pili mnamo Novemba ya mwaka huo huo, kulikuwa na kilio kikubwa kutoka kwa jumuiya ya Waislamu kwamba wasije wakaionyesha kwa mara ya pili.
When they wanted to broadcast it a second time in November of that same year, there was such an outcry from the Muslim community they didn't show it a second time. You need to watch this documentary. It's only 90 minutes long, and it takes what he says in his books and puts it in a visual format.
Inabidi wewe utazame filamu hii, ni dakika 90 tu, na anachukua kile anachokisema katika vitabu vyake na kuiweka katika muundo wa kuona kwenye filamu, lakini yeye ni mwangalifu sana asije akafika kwenye msimamo.
But he's very careful not to come to conclusion. He just said, isn't this interesting? Isn't this interesting? He has a Muslim scholar with him from, I think, from Georgetown University, who just says, yes, that is interesting, but I don't care. It's not important because we have 1.8 billion Muslims that disagree.
Aliuliza tu, je, huoni kwamba hii inavutia? Hii inaleta mawazo
It's basically his only recourse.
The traditional
mbalimbali. Kwenye filamu ana Muislamu
The
argument that numbers
msomi
traditional argument.
matter.
pamoja naye kutoka, nadhani kutoka chuo kikuu cha Georgetown, ambaye anasema tu ndiyo, hiyo inaleta mawazo mbalimbali, lakini sijali, sio muhimu kwa sababu tuna Waislamu bilioni 1.8 ambao hawakubaliani na habari hizi.
We got more people, therefore deal with it. So it's a fascinating documentary. It would be great if you could see it, those of you who are watching it. But I want to go back to this man here, Dan Gibson. Dan Gibson, I've never met him, but I've emailed him. And he did what every researcher should do.
Hana kitu kingine cha kusema.
Hoja ile ile ya kwamba eti watu wengi wanaweza kuwaaminisha jambo.
He went and he lived in situ. He lived where he did his research.
Sisi tunao watu wengi zaidi.
He lived to where the questions were.
Kwa hivyo basi, ni filamu ya kuvutia.
He lived in Jordan. He lived in
Ingependeza kama mngeweza kuiona. Wale ambao wapo hapa wanatuangalia, lakini nataka tuende kwa mtu huyu hapa, Dan Gibson.
Yemen. He lived amongst the Bedouin. And from 1979 to 2004, excuse me, 1979
Dan Gibson sijawahi kukutana naye, lakini nimemtumia barua pepe na yeye alifanya kile kila mtafiti anapaswa kufanya. Akaenda akaishi katika sehemu husika. Aliishi pale ambapo alifanya utafiti wake. Akaenda akaishi hadi pale maswali yalipokuwa. Aliishi Jordan, aliishi huko Yemen, aliishi pamoja na Wabedouin kutoka mwaka 1979 hadi 2004 kwa miaka 25.
to 2004, for 25 years, he went and looked at what the Quran was saying.
Alienda na kuangalia ni nini Qurani ilikuwa ikivizungumzia, na kisha akajaribu kupata maeneo
And then he tried to find the places that are in the Quran, the geographical places.
And that makes sense.
ambayo yanatajwa katika Qurani, maeneo ya kijiografia.
I mean, if the Quran is talking about something, let's go and verify it.
And then he went and he looked at the mosques.
Na hiyo inaeleweka. Namaanisha ikiwa Qur'ani inazungumza juu ya jambo fulani, twende tuihakikishe.
If you look at the slide again, that book there, those are the three things he has written. The Quranic Geography, which came out in 2011.
Na kisha akaenda na akatazama misikiti, na ukiangalia kwenye
Sacred City is a documentary which you can get online.
Absolutely.
slide tena kitabu hicho hapo, hivi ni vitu vitatu ambavyo ameviandika.
That came out in 2016. And then just last year in 2017, he came out with Early Islamic Qiblas.
And I have all of those, and you have probably all of them.
Jiografia ya Qurani, Quranic Geography, ambacho kilitoka mnamo mwaka 2011.
And
Jiji Takatifu, The Sacred City, ni filamu ambayo unaweza kupata kwenye intaneti ambayo ilitoka mwaka 2016. Halafu mwaka jana tu mnamo mwaka 2017 aliandika kitabu kingine, Kibla za Mapema za Kiislamu, Early Islamic Qiblas.
Na ninayo yote hayo, na labda wewe unayo.
Masomo mazuri sana kwa watu.
Tafadhali uzichukue.
Please get them. If you don't have them, you need to do them.
Ikiwa bado huna, inabidi upate.
But what we're going to do is we're going to actually end with this one slide.
Lakini tunachofanya hapo ni kwenda kuishia na slaidi hii moja.
I want you to look at this slide here, because I'm going to tell you what they all said before we even start to prove it.
Nataka uangalie slaidi hii hapa kwa sababu nataka kukuambia walivyosema kabla hata
And I want my audience, especially the Muslims, to pay close attention to this.
This is what they found.
hatujaanza kuithibitisha.
Na ninataka watazamaji wangu hasa Waislamu waangalie hii vizuri.
Now, we're going to have to prove all this, but let's start with what they found. Number one, the first Arab inscription referencing Muhammad is not till 691.
Hii ndiyo walioikuta wasomi. Sasa itabidi tuthibitishe haya yote, lakini wacha tuanze kwanza kuangalia walioyapata.
In other words, there is nothing so far to prove that that name was mentioned prior to this.
From Arab sources.
Ya kwanza ni kwamba uandishi wa kwanza wa Kiarabu unaomtaja
Now, I'm using the word Arab cautiously for a reason.
Absolutely right.
Muhammad haijatokezea mpaka mwaka wa 691.
Why? Because we don't have any reference to Muslims until the 690s.
Kwa maneno mengine,
The word Muslims.
The word Muslims.
hakuna kitu hadi sasa kuthibitisha kwamba jina hilo lilitajwa kabla ya hapo.
So what did these people, these Arabs, call themselves? They call themselves Saracen, which is the name for the Arabs in that area.
Kutoka vyanzo vya Kiarabu, sasa ninatumia neno Kiarabu kwa uangalifu.
That's right. They call themselves Hagarenes because they were in the line of Hagar.
Hajar,
They call themselves Ishmaelites because the line of Ishmael through Hagar.
Kwa nini? Kwa sababu hatujakuta kumbukumbu yoyote juu ya Waislamu hadi miaka ya 690.
They call themselves Maghreb because they're from the Maghreb, which is the area they lived in.
Neno Waislamu.
And they use the word Muhajirun, which means people of the Exodus.
Neno Waislamu. Kwa hivyo watu hawa, Waarabu hawa,
Exactly.
Which people who were moving, like nomadic people.
walijiitaje? Kwa kweli walijiita
Exactly.
Those are the names they gave themselves.
Wasaraseni, ambalo ni jina la Waarabu wa eneo hilo.
Hold on a minute. This is going up to 690. Muhammad died in 632. So for 60 years, they never used the name they should have.
Walijiita Wahajiri kwa sababu waliishi kwenye nchi ya Hajiri.
They used these other names for themselves.
Walijiita Waishmaeli kwa sababu ya vizazi vya
Where is this reference to Muslim?
Completely common sense.
Ismail kupitia Hajiri.
You would have thought that these are the first Muslims.
Walijiita Wamaghrei kwa sababu wanatoka Maghreb, ndio walipoishi.
Why didn't they use it in any documentation we can find today? Let's look at the third category. The first reference to the name Islam is not till 691, introduced on the Dome of the Rock.
Nao walitumia neno wa Muhajirun ambalo linamaanisha watu wa kutoka, yani watu ambao wanahama kama watu wa kuhamahama.
That's why the Dome of the Rock is so important. We're going to come back to it again because other things were introduced there, as we're going to find later on.
Hayo ndiyo majina waliojiita wao wenyewe.
Now, the first, and here is the one, the hardest one for Muslims to stomach.
Vipi sasa tufikirie kidogo. Hali hii inaendelea hadi mwaka 690.
The first reference to Mecca is not till 741.
Muhammad alikufa mnamo mwaka 632.
And that's on any ancient maps.
Anywhere. This is not even on a map.
Kwa miaka 60 hawakutumia jina wanalodhaniwa kuwa nalo.
This is on a document called Apocalypse of Pseudo-Methodius.
Wanatumia majina haya mengine wenyewe.
We're going to talk about it later on when we get to Mecca.
Je, kumbukumbu ya jina Muislamu iko wapi?
But the first reference to Mecca is not till the 8th century.
Hali hii hata haihitaji tochi.
Now, you'll see why that's hugely significant. And then, of course, the first biography, as we talked about earlier, on Muhammad is not introduced until 833.
Ungefikiria kuwa hawa ndio Waislamu wa kwanza. Je, kwa nini hawakutumia jina hilo kwenye nyaraka zozote tunazoweza kupata leo?
Take a look at those six references and see why this is so damaging to Islam.
Wacha tuangalie sehemu ya tatu.
Absolutely.
Hatupati kuona jina la Uislamu mpaka mwaka 691 kwenye Kuba ya Mwamba.
And
Ndiyo maana Kuba ya Mwamba ni muhimu sana. Tutaizungumzia tena baadaye kwa sababu mambo mengine yalitambulishwa pale ambayo tutakuja kuwaonyesha baadaye. Sasa mara ya kwanza Maka, na hili ni jambo gumu zaidi kwa Waislamu kulikubali. Kutajwa mara ya kwanza kwa Maka sio mpaka mwaka 741.
Na hiyo ni kwenye ramani yoyote ya zamani.
Sehemu yoyote haipatikani hata kwenye ramani. Hii ni kwenye andiko linaloitwa Apocalypse of Pseudo Methodius. Tutalizungumzia andiko hili baadaye wakati tutafika kwenye uchambuzi wa Maka. Mara ya kwanza ya Maka kutajwa sio hadi karne ya 8. Sasa utaona ni kwa nini hiyo ni muhimu sana, na kisha historia ya kwanza ya maisha yake Mtume, kama tulivyosema hapo kabla, haijaandikwa hadi mwaka 833. Angalia tena marejeo 6 haya na uone ni kwa nini hii inaumiza sana kwa Uislamu.
Sawa sawa, na sioni muda mzuri zaidi kusitisha video hii ya kufurahisha. Na kimsingi uvumbuzi huo mpya, ninachopenda zaidi kuhusu wewe Jay ni kwamba unashirikisha mambo ambayo yapo. Haya siyo maoni yako na hii siyo hata utafiti wako.
I can't find a better place to stop this exciting, basically, new discoveries that at least what I appreciate about you is you share what's out there.
Unarekodi na kuripoti kwa watu utafiti wa wasomi ambao wanaochanganua mambo haya. Unaangalia uthibitisho huo, halafu unaangalia kinachoendelea huko na unauliza maswali ya muhimu.
This isn't your opinion. This isn't not even your research.
Kumbuka tuna Waislamu bilioni 1.6 ambayo imani yao imening'inizwa juu ya tarehe hizi za kizamani, na tunataka waanze kujiuliza kidogo.
You are reporting and reporting to people, just the people, the man on the street. Go take a look at this source, see what's going on in there, and ask yourself these vital questions.
Asante sana. Basi kwa heri hadi tukutane tena kwa sehemu ya tatu ili tuendelee na mazungumzo yetu.
Remember, we have 1.6 billion Muslims who are basing their faith on traditional dates, and we want them to question that.
Tutaingia kwenye jambo jingine, yani uchambuzi wa kijiografia.
Thank you so much. And until we meet again for part 3 to discuss the continue discussions.
Subiri na utaona tulichogundua. Karibu kwenye video yetu inayofuata na tutafafanua ni nini sasa kimefunuliwa juu ya utata wa kijiografia katika Qurani.
I'm going to go into the geographical problems.
Kweli, tutaendelea kuchambua mambo haya ya kihistoria na tutachukua upande wa kijiografia wakati ujao. Asante sana na kutakia siku njema.
Thank you so much and have a blessed day.